Mswahili.
Kido our special DJ.
Ni kukaribisha Uswahilini kupitia luninga yako. Karibu kwenye kipindi chako pendwa cha Mswahili, tuyatazame maisha yetu ya Uswahilini. Walishanena kuwa panga hata liwe kali vipi haliwezi kukata kiu, lakini kupitia Wasafi TV tunakata kiu yako ya burudani kwa kukupatia kile unachokitaka. Haya, karibu Buza. Huku wenyewe wanasema kuwa sura mbaya sio ugonjwa.
Ni ule ule tumesema shughuli pambe za Mswahili, Uswahili ndio zetu. Tumetoka tulipotoka, tumefika tulipofika. Tumetoka kumchukua bi harusi, tumefika kwa bwana harusi. Tupo na yule yule shangazi. Sasa atatuambia, shangazi, tumeshafika hapa tulipofika. Hebu tuambie nini kinaendelea hapa?
Kinachoendelea cha kwanza tupakue chakula kwanza tule, kinachofuatia habari za kumtunza bwana harusi na bibi harusi, kilichobaki kurudisha mitunzo.
Hey, shangazi anakuambia kilichobaki kurudisha mitunzo. Mitunzo hiyo labda ulicheza wewe na watu, bibi harusi, bwana harusi, au ni nani ambaye ana mitunzo yake leo?
Shangazi ndo ana mitunzo yake leo kwa marafiki.
Shangazi ana mitunzo yake kwa marafiki. Shangazi, kama tulivyosema mwanzo, kijora hiki umekiuza na umekiuza kwa bei uliyoitaka, lakini tunaona vijora vingine tofauti tofauti. Ilikuwaje? Ni watu wamekuja tu na sare yao au ulitengeza tena sare ya pili?
Hapana, unajua kwenye shughuli kama shughuli, mimi kama mimi kijora changu kama hichi unachokiona ambacho nilichokuvalisha na wewe.
Ndio.
Ehe, kuna wengine marafiki zangu wamependa wavae kivyao. Ehe, na kuna ndugu zangu baadhi ya ndugu wamependa wavae kivyao. Na ndio inapendeza zaidi.
Kuna watu wamependa wavae kivyao, lakini inapendeza zaidi. Neno lile lile, shughuli pambe ya Mswahili, Uswahili ndio zetu. Katika huu Uswahili wetu wa leo tunavotamba, tunajua leo tunaenda kupokea mokoto kama ulivyosema. Embu niambie kwanza, ile dondodo watu wanasema kuna mtu mwingine ukimpa ikifika zamu yako anaanzisha maneno haya na haya. Je, labda ushawahi kumfanyia mtu mambo haya?
Mimi sijawahi kumfanyia mtu na mambo kama hayo.
Na unategemea kuna mtu anaweza kufanyia hivyo?
Naweza nikasema nategemea au sitegemei katika kutoa. Kuna mwingine anakumbuka fadhila kurudisha, mwingine ana habari.
Lakini naomba niulize, imetokea mtu hajarudisha lakini kakata sale na shughulini kaje, mtu kama huyo unamchukuliaje?
Namchukulia bado ni ndugu yangu, bado nipo naye.
Umekosa mtunzo, kata sale, ingia shughulini. Mwenye shughuli anakuambia bado ni ndugu yake, lakini sale hujakata, shughulini hujaja, unachukuliwa mgaigai. Nasema hivi, shughuli pambe za Mswahili tunaendelea kujua. Shangazi, tuambie, una zawadi kwa mwanao leo?
Ya, na zawadi.
Zawadi kama zote. Hebu tuambie, zawadi umeandaa kwa mtoto wako tu wa kiume au na bi harusi aloleta?
Nimemwandalia mwanangu, nimemwandalia na mkwe wangu.
Wale mashangazi, manake mashangazi wanasifika tofauti ujue. Hebu tuambie, waambie wale mashangazi wasojua kucheza na watoto wa kaka zao neno moja au mawili, hebu waambie kwanza.
Nawaambia mashangazi tuwapende watoto wetu. Kila mtu na hulka yake na kila mtu na tabia yake, sio wote ambao hatokumbuka fadhila. Na pia ni mwanao, lazima hata kujali tu. Sio kwenye furaha tu, hata kwenye maradhi pia.
Maneno kutoka kwa shangazi. Shangazi yako mwambie ayasikilize maneno ya shangazi yake nani vile?
Abdallah Matimbwa.
Shangazi yake Abdallah Matimbwa. Hapa shughulini tarumbeta umechukua mwenyewe au labda kuna mtu mwingine alikuletea?
Tarumbeta nimechukua mwenyewe.
Tarumbeta umechukua mwenyewe. Basi mimi naomba moja kwa moja tunataka tujue, kwani tunaingia hivi au unaenda kubadilisha?
Nitaenda kubadilisha.
Shughuli pambe za Mswahili, kama tulivyokuambia, Uswahili ndo zetu. Sisi tupo na Waswahili wenzetu. Tumetoka mjini Mbagala, Chamazi, Mfenesini. Kule ndo tulienda kumfuata biharusi. Tumerudi mjini ya Biora kwa shangazi, ndugu jamaa na marafiki wanakuja kucheza hapa na maharusi wao. Hii ndio shughuli pambe ya Mswahili. Karibu tutambe, karibu tuvimbe, Mswahili kwa raha zetu, wala hatugombwi. Sisi ndo wale wale. Tunakuchezesha Mswahili, tunakutambisha Mswahili. Tunacheza na Waswahili nginja nginja, tunacheza na Waswahili ndaki ndaki, na vile vile hata Mswahili wa kishua. Karibu kwetu tutambe na wewe. Leo tupo mjini ya Biora, wilaya ya Temeke, mkoa wa Dar es Salaam. Tunavimba bado. Tuendelee kuangalia shughuli ya leo. Wapo na matarumbeta, tukajue tarumbeta letu la leo ni nani aliyekuja kumuvuzisha kwa shangazi. Shangazi, asante.
Nashukuru.
Mswahili.
Twende sasa tukajue tarumbeta letu leo lilotupigia hapa kwa Waswahili wenzetu. Hii ndio shughuli, shughuli ina tarumbeta, shughuli ina shughuli. Wenye shughuli wapo, wenye shughuli watu. Tarumbeta ndo kama hili. Wanawaita wakali OG. Kula nyama, nyamaza. Hebu tuwasikie kwanza wenye tarumbeta wako wapi jamani? Tunataka tuwaone wenyewe wenye vyombo vyao hapa. Tuwaone wenye vyombo vyao. Wanakuambia kula nyama, nyamaza. Waswahili tuna maneno yetu, tuna vyakula vyetu, tuna michezo yetu. Hilo ndio neno. Kula nyama, nyamaza. Tuwasikilize wakali OG. Kwanza kabisa, kabla ya yote, tunaomba tuwajue vizuri, tumjue kwanza kiongozi nani. Kiongozi nani? Hebu tutambulishe vizuri majina yako na tuambie mlikutana wapi, ilikuwaje mkaungana na lilianzishwa lini kundi lenu?
Aha. Kundi letu bwana limeanzishwa miaka mingi kidogo, kama miaka 20 iliyopita. Na huyu bwana harusi tumekutana naye kama wiki 3 za nyuma, tulikuwa kwenye shughuli, akatuona, akatupenda, akachukua namba yetu, ndio leo tumekuja kufanya shughuli yake.
Majina yako kamili,
Naitwa Haji Mluge.
majina ya kazi?
Kwa jina kazi sisi tunaitwa Wakali Wao.
Wakali Wao.
Wakali Wao OG.
Wakali Wao OG. Mwisho
Kula nyama nyamaza.
Swahili na maneno yetu nini vile?
Kula nyama nyamaza. Nyama kama hizo zimejaa hizo. Ndio tunakula sisi, afu tunanyamaza kimya.
Hebu tuambie katika hii tarumbeta, labda ututajie kitu kimoja kimoja. Labda wewe unapiga kichombo gani?
Mimi napiga trumpet ambayo ndio hii.
Inaitwa nini kwa Kiswahili?
Hii trumpet. Tarumbeta.
Hilo ndio neno la Mswahili. Hebu tuambie sasa, tupe radha ya hiyo tarumbeta, inaliaje na inaleta radha. Tunataka chombo kimoja kimoja.
Inaitwa tarumbeta. Hiyo ndio inapigwa na mwenyewe kiongozi mkubwa. Naomba tukakutambue majina yako.
Naitwa Abdalla Said Matandika.
Abdallah
Said Matandika hapo.
nani?
Abdalla Saidi Matandika hapo.
Abdallah Saidi Matandika. Hebu tuambie lini ulijiunga na wakali
Wakali wao nimejiunga toka miaka 20 iliyopita, niko nao mpaka dakika hii.
mpaka dakika hii? Kwenye wakali wao unapiga chombo gani?
Napiga dramu.
Dramu. Hebu tuambie ladha ya drum. Tunataka tuisikilize ladha ya drum.
Nzuri bila hii
Njoo hapa. Yaani mimi nikae huko.
hiyo tena kuja na mimi.
Inatufuata tena. Haya. Apige. Isiendelee tunakupiga. Haya, piga. Hiyo. Asante. Hiyo ndio inaitwaje?
Dramu.
Drum kwa Kiswahili.
Ngoma ndogo.
Waswahili tunataka tujue tafsiri ya shughuli zetu na ngoma zetu. Hebu naomba tukutambue vizuri kwa majina yako. Njoo, njoo tuje kwa huko. Tukutambue, bado tutakuja wote kwa pamoja. Tukutambue kwa majina yako.
Naitwa Omari.
Omari nani?
Omari Haji Mluge.
Ulijiunga lini na wakali wao?
Na miaka 2 sasa.
Miaka miwili. Hebu tuambie katika hii miaka miwili unahisi tangia ulivyojiunga wakali wao kuna mabadiliko katika maisha yako?
Ndio. Ni sehemu ambayo nikija nafurahi, stress zote nakuwa nazisahau.
Unawaambia nini vijana wenzako ambao wanasema ajira hakuna?
Ni uongo. Wamekaa nyumbani, mimi ni mdogo na miaka 18 lakini nafanya kazi sasa hivi na babangu.
Umesikia? Chagua, usichague kazi. Inuka, pambana kinachokuja mbele, maana vingine vitakuja baadaye. Sasa naomba niulize, wewe katika wakali wao unapiga chombo gani?
Napiga bati, nafahamika kama DJ Zuchu.
Kama nini?
DJ Zuchu.
Kama nani?
DJ Zuchu.
DJ Zuchu ndo huyo. Hey, hatari jamani, DJ Zuchu leo tumuone huku. Hebu tupige tuone radha. Tusikie ladha ya DJ Zuchu. Twende. Asante. Huyu ndio anaitwa DJ Zuchu. Radha kwenye tarumbeta. Naomba moja kwa moja tukakutambue majina yako. Naomba moja kwa moja tukutambue vizuri majina yako.
Kwa jina naitwa Abdul Karim Othman Ali ama maarufu Oscar Pablo Zungu Masai.
Sijui umesikia vizuri hapo kati. Rudia kidogo wasikie hilo jina.
Kwa jina naitwa Abdul Karim Othman Ali, lakini jina maarufu Pablo Zungu Masai au MC Oscar.
Wanamuita MC Oscar. Tubaki hapa, panatutosha kidogo. Au Pablo Zungu. Sasa Pablo Zungu, ulijiunga lini na wakali wao?
Niko muda mrefu sana, zaidi ya miaka 20.
Tangia ulivyojiunga wakali wao katika mipangilio, mambo tofauti, labda unaona jinsi gani na kukwamua katika maisha?
Kwa kweli wakali wao watu wamezoea mambo mengi, lakini wakali wao ni bendi ambayo iko vizuri na inajali maslahi ya wapigaji, na bendi kongwe ambayo imeanza muda mrefu sana katika matarumbeta. Watu wa kongwe ni muda mrefu sana, ni miaka mingi tangu 94 mpaka leo.
Tuambie, tunaambiwa tarumbeta mnaona mengi sana. Mengi sana mnayaona. Hebu niambie, katika haya mengi unayavumilia vipi?
Kwa kweli hata wanawake tunaoishi nao wavumilie, maana yake hapo tupo tu. Jana tulikuwa maeneo ya Tegeta, tumeona mambo mazito kwa kweli, lakini ndio kazi zetu, wanatakiwa watuvumilie.
Mpo kazini.
Tupo kazini, tunafanya kazi ile ambayo inatuhusu, yasiyotuhusu tunaachana nayo.
Sijui umesikia vizuri, wake zao wanaomba muwavumilie, maana kazini kwao kuna kazi. Hilo muelewe hilo. Unachokipiga wewe katika hii wakali wao kinaitwaje?
Hii inaitwa bass drum ama ngoma kubwa. Hapa ndo kwenye ladha zote. Wawe mishangingi na nini yote inajaa kwangu, mimi naenda nayo. Bila mimi hawaendi.
Hebu kwanza tupe hiyo radha kuileta misha ngi ngi. Tupe radha tuisikie. Hapo sawa. Jamani, hao wanaitwa wakali wao. Nani alilitunga ile neno la kula nyama nyamaza?
Ili kula nyama nyamaza lina historia kubwa, wanabendi wote walilipendekeza, lakini hili mkurugenzi mwenyewe ambaye ni Haji
Ndio anajua maana yake.
anajua maana yake zaidi, na sisi tumelipenda. Ni huyu kiongozi.
Huyu ni Mswahili kamili. Tuambie kwa nini kula nyama alafu nyamaza?
Aha. Kula nyama nyamaza maana yake sio unapika nyama nyumbani unaweza kutangaza leo nimekula nyama, kila majirani wote wasikie. Ukila nyama na nyamaza nyumbani utakuja kulogwa. Wengine hawajala nyama wana miaka, wanakula maharage dagaa. Sasa ukila nyama umepata bahati, nyamaza usitangaze. Ndio maana yake hiyo.
Huyu ni muhenga. Neno la wahenga lina maana nyuma, lakini alichokuambia ni sawa sawa, sababu kinakuongezea kitu. Naomba pia tujue majina yako. Tunaomba tukujue vizuri majina yako.
Mimi naitwa Muhammad Ibrahim.
Nani?
Muhammad Ibrahim.
Muhammad Ibrahim. Unaonekana kijana mdogo kabisa. Hebu tuambie ulijiunga lini kwa wakali wao?
Mimi mwaka wa tatu.
Mwaka wa 3. Wakali wao unawaonaje?
Nakubali. Kama tunafanya kazi pamoja tunaelewana.
Una enjoy maisha?
Na enjoy maisha.
Hebu tuambie hapa unapiga kitu gani kinachoongeza ladha?
Mimi napiga vigoma hivi vidogo.
Vinaitwaje?
Hizi zinaitwa ngezi.
Nini?
Ngezi.
Hebu tujue ladha ya ngezi.
Yaani hizi kama cha mboga. Hiki ndo chumvi. Yaani huu ndo udambu udambu yule.
Kama ni mboga.
Huu ndo udambu udambu, hii ni chumvi.
Hebu tutilie chumvi kwenye mboga yetu ya leo. Subiri kwanza, na huyu anaitwa nani? Ni yupo naye? Unaitwa nani?
Kwa jina naitwa Oscar John Shayo, kwa jina wanitaka naitwa Mjusi.
Nani?
Kwa jina naitwa Oscar.
Oscar. Una miaka mingapi?
14.
Umejiunga lini labda na wakali wao?
Jana tu.
Ndoto zako labda kuja kuwa nani baadaye?
Maarufu kwa mpigaji ngoma.
Maarufu kwa ajili ya wakali wao.
Mpigaji ngoma.
Hebu tuambie kwanza, unawaonaje wakali wao walivyokupokea? Unaona kwamba kweli wanaweza kusaidia kufikia ndoto zako?
Ndio. Na kwa maana nishatengeneza katika ndoto zangu.
Watoto wana ndoto na ndoto zinatengenezwa. Anakuambia ndoto zake kuja kuwa mpiga ngoma. Sio kila mtu kuwa daktari, sio kila mtu kuwa askari. Kuwa na ndoto zingine tofauti, sababu zinatusaidia. Waswahili tuna ngoma zetu. Hata tupigia nani wote mkienda hospitali, hata tupigia nani wote mkienda, jamani, hebu tutafute hizi ndoto watoto, ili mradi wasikae majumbani. Sisi tunaomba tukupe hongera na tunakuombea Mungu ndoto zako zitimie. Una neno lolote la kuambia wakali wao?
Kwa wakali wao na naomba yaani mwage mkono.
Tuwaunge mkono. Basi leo tunataka tuwaunge mkono. Wataungwa mkono na watu wengi kama leo walivyofika hapa, na wewe pia watakuunga mkono, utafika mbali. Asante. Hebu tupe ladha ya vingezi. Hatari jamani. Hii kweli ni wakali wao. Wakali wao hamna mtu anaimba jamani? Hakuna mtu anaimba. Huyu anaimba. Hebu tuimbie nyimbo mbili au moja. Tuimbie nyimbo hata mbili kwanza. Tunataka tumalize na nyimbo alafu tuchanganye pamoja. Tuimbie nyimbo. Sisi Waswahili kama tulivyosema, tuna maneno yetu. Nyimbo zetu zina ujumbe. Hebu tupe leo ujumbe wa nyimbo yetu.
Haya, silali mama, silali kwenye majani, silali mama, naogopa kilangalanga, silali mama, silali kwenye majani, silali mama, naogopa kilangalanga.
Walitaka niazilike kusudi zenu nicheke, lakini Mola Manani amenistili mja wake. Sijui alianzaje, binadamu mmezoea sama, Asa nifanyeje? Binadamu hatutendeani mema, nashangaa inakuwaje binadamu mna roho dhaifu.
Nataka tupige sasa zote tupate radha. Waswahili wenzangu mpo? Hebu njooni tuoneshe tarumbeta linavyocheza kidogo. Njoo tucheze nao kwa pamoja sasa. Swahili tunaendelea kucheza kwa raha zetu. Sasa tunaunganisha ngoma zote usikie ladha. Alafu watu tupo kati tunacheza. Shoga yangu. Unamuona hapa nipo na Mama Kija. Hebu niambie Mama Kija, unapenda tarumbeta?
Yaani napenda shughuli kuliko kula.
Niambie kweli.
Leo ndo tarehe yangu, nimekuja shughulini.
Leo.
Ila nimekuja shughulini.
Alafu uogopi chochote?
Sijali.
Mtoto hapa
Viko ndani.
Hebu kwanza vifaa vya kuzalia vipo ndani.
Viko ndani kwa mama shughuli.
Ukiumwa uchungu muda wote.
Buza naenda.
Hebu tuambie hizi kope zako nimezipenda. Umebandika wapi?
Kanibandika mdogo wangu Zakia.
Akubandika nani?
Zakia.
Amekubandika Zakia. Amekwambia na kupodoa dada uende kwa raha zako.
Kwa raha zangu. Yaani napenda shughuli kuliko kula.
Unawaambiaje wasiopenda shughuli za wenzao?
Watajijua wenyewe.
Hii ndio shughuli pambe. Shughuli pambe ya Mswahili. Nipo na dada hapa. Tuambie, mwana shughuli unamchukulia kama nani?
Namzungumzia kama dada yangu mpendwa, nampenda sana sana, yani zaidi ya sana.
Unasemaje kuhusu shughuli ya leo?
Shughuli pambe sana yani. Yaani imejipanga vizuri, tunashukuru Mungu. Shughuli imeenda vizuri kama ilivyopangwa. Yaani kiufupi tumefika namba.
Mizigo ipo?
Mizigo iko ya kutosha sana sana.
Mswahili tunaendelea kuvimba na shughuli yetu, hakuna baya. Waswahili ndio sisi. Waswahili tunaendelea kutamba. Asante.
Mswahili.
Ama hakika hupaswi kudharau miguu ya kuku, kwani ndiyo inayobeba mboga. Na sasa tunatamani kupitia Mswahili kuyafikia, kuyajua na kuyafahamu maisha ya uswahilini kwako. Unaweza kuwasiliana na producer wa Mswahili kama una shughuli yako ambayo unahitaji Waswahili wenzako tuwepo. Je, una shughuli ya kibeseni, unatoa mwali ama kutunza, au unataka tu Waswahili wenzako wafahamu maisha ya mtaani kwako huko uliko? Wasiliana na producer wa Mswahili kupitia namba 0658996473. Kwa niaba ya mtayarishaji wa kipindi hiki Isaac Kilale na editor wa kipindi hiki Comrade Mwaseba, mimi ni Heavyweight Jackson Msabaha, na kusihi endelea kufuatilia vipindi vinavyofuata ndani ya Wasafi TV.
Mswahili.